Maswali ni mengi, wanajiuliza, je, Ukraine inaweza kumudu mwaka mwingine wa vita pamoja na Urusi? Ukraine inapoteza ardhi yake katika vita, wanajeshi wake wengi wamechoka baada ya miaka mitatu ya mapigano. Swali ikiwa nchi hii inaweza kustahimili mwaka mwingine wa vita. Vikosi vya Ukraine ambavyo vinapigana na Urusi huko mashariki vinakaribia kuzingirwa katika mji wa Kharkiv ambao umekuwa ni eneo la mapigano makali katika wiki za hivi karibuni. Kikosi cha Black Pack kinajaribu kuvizuia vikosi vya Urusi ili visizingire mji wa Kharkiv. Warusi wanakuja kutoka katika pande tatu. Satrez, kamanda wa kikosi hicho mwenye umri wa miaka 31, alijiunga na jeshi baada ya uvamizi wa Urusi. Anasema kwamba mwanzoni alifikiri vita hivyo vingedumu kwa miaka mitatu, lakini sasa anajitayarisha kiakili kwa miaka mingine 10 ya kupigana. Wanafahamu nia ya Donald Trump ya kumaliza vita. Zelensky pamoja na Putin pia wametangaza utayari wao wa mazungumzo, lakini inaonekana ni vigumu kufikiria makubaliano ambayo yanatekelezeka. Na anasema kwamba ninapomuuliza kama anapendelea mazungumzo au kuendelea na vita, kamanda huyo anajibu kwa uthabiti kabisa, kuendelea na vita. Huu ni mtazamo ambao wanachama wengi katika kikosi chake wanao. Setis, mpishi wa kundi hilo, anaamini mazungumzo hayo yatasimamisha vita kwa muda tu, mzozo utaanza tena mwaka mmoja ama miwili ijayo. Anakubali kwamba hali ya sasa sio nzuri kwa Ukraini, lakini pia yuko tayari kuendelea na vita. Sahes anasema kuuawa ni sehemu ya kazi. David, mwimbaji katika kikosi hicho, anaamini kuwa Trump hatabiriki. Trump anaweza kuwa ni mzuri sana ama kuwa ni mbaya sana kwa Ukraini, anasema. Kikosi hicho kinapigana kwenye mstari wa mbele wiki moja tu na mapumziko wiki nyingine, lakini wanaendelea na mazoezi hata wakiwa wamepumzika kwa sababu wanaamini kwamba yatawafanya kuwa na ukakamavu. Dennis alijiunga na kikosi hicho hivi karibuni kwa hiari yake. Dennis alijiunga na kikosi hichi hivi karibuni kwa hiari yake na aliacha nyumba yake salama nchini Ujerumani na kujiunga na kundi hili. Lakini anaongeza, ikiwa hatutajaribu bila shaka tutashindwa. Angalau nitakufa nikijaribu kupata ushindi, sio kukata tamaa na kukubali kushindwa. Lakini tofauti ya wengine, Dennis anaamini Ukraini inapaswa kufikiria usitishwaji wa mapigano na anaamini majeruhi katika upande wa Ukraini ni wengi zaidi kuliko takwimu rasmi ambazo zinasema ni zaidi ya watu 400, yani 4,000 waliokufa na kujeruhiwa. Nadhani askari wengi ambao wameuawa ama wamechoka sana. Anasema suala hilo kwamba tunataka kusitisha mapigano, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuendeleza vita hivi kwa miaka mingi. Dnipro, jiji la tatu kwa ukubwa nchini Ukraini. Mji huu unalengwa mara kwa mara na makombora ya Urusi pamoja na droni. Ving'ola vinasikika mara kwa mara mchana pamoja na usiku. Katika wakati wa utulivu wa Ukraini huenda kwenye ukumbi wa michezo. Katika onyesho la alasiri ya leo ni onyesho la vichekesho liitwalo Kadashi Family. Bado kuna dalili ya vita. Kimya cha dakika moja kuwakumbuka waliokufa na kufuatiwa na wimbo wa taifa wa Ukraini. Kalis Kapacha anasema kwamba tunapokea misaada lakini haitoshi, ndio maana inatubidi tuketi kwenye meza ya mazungumzo. Hakuna suluhisho rahisi, anasema Krenz. Wanajeshi wetu wengi wameuawa, walipigana kwa sababu moja, ni kulinda ardhi yetu, lakini nataka vita hivi viishe. Tafiti pia zimeonyesha umma unataka mazungumzo ya amani. Maombi mengi ya kusitisha mapigano yanatoka kwa wale ambao wamelazimika kukimbia maeneo ya vita. Katika makazi karibu na jumba la maonyesho ambalo hapo awali lilikuwa ni bweni la wanafunzi, kikundi cha wanawake pamoja na wazee wanne wanakumbuka nyumba walizoziacha. Valentina ni mwanamke mwenye umri wa miaka 87, amesema kwamba alikuja hapa mikono mitupu, lakini amepewa viatu, nguo pamoja na chakula. Ni vizuri kuwa mgeni, lakini ni bora kuwa nyumbani, alisema bibi huyo.
Nyumba yake sasa iko katika eneo ambalo linakaliwa na Urusi. Wanawake wote wanne wanataka mazungumzo ya amani, lakini Maria mwenye umri wa miaka 89 anasema sijui jinsi pande hizi mbili ambazo zinaweza kutazama machoni baada ya moto huu mbaya ambao umesababisha. Sasa ni wazi kwamba hakuna upande ambao unaweza kushinda kijeshi, ndiyo maana tunahitaji mazungumzo. Ikiwa mazungumzo ya amani yatafanyika, wanawake hawa wanaweza kulipa gharama kubwa zaidi, kwani Ukraine inaweza kulazimika kutoa baadhi ya maeneo yake ili kufikia amani. Vadym Kapras, kamanda wa vikosi katika mifumo ambayo isiyokuwa na rubani ya jeshi la Ukraine, amedai kwamba Ukraine imeunda silaha yenye leza. Kabla ya tangazo la kamanda wa Ukraine, hakukuwa na taarifa zozote kuhusu Ukraine kuunda silaha za leza. Nchi chache duniani zina silaha za leza ambazo zinaweza kutumika vitani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax la Ukraine, kamanda huyo alisema kuwa Ukraine ni nchi ya tano duniani kumiliki uwezo wa silaha hiyo. Katika msaada wa leza, anasema hii tunaweza kuangusha ndege ambayo inaruka kwa urefu wa kilomita 2. Kwa mujibu wa kamanda huyo, anasema silaha hiyo imeitwa Trident na Ukraine inajaribu kuboresha. Hata hivyo, kutoka kwa kauli ya kamanda huyo haieleweki ni aina gani ya silaha, muundo wake, sifa zake na kama imejaribiwa katika hali halisi ya kivita. Kauli ya kamanda huyo imetolewa wakati wa mkutano kuhusu kuimarisha uhusiano kati ya sekta ya kijeshi za Ulaya pamoja na Ukraine. Na takribani miaka 70 iliyopita, mataifa ya kimataifa yalianza juhudi za kukuza silaha za leza. Wazo la silaha hizo ziliweza kuunguza vifaa vya adui kwa sekunde chache tu, na ilikuwa yenye mvuto mkubwa kwa majeshi ya Kisovieti pamoja na Marekani. Silaha kama hiyo ingeweza kutumika kwa madhumuni ya kujilinda na kushambulia, lakini ukweli anasema kwamba kutengeneza silaha kama hiyo inaonekana kuwa ni vigumu sana. Awali mataifa hayo mawili ya Marekani pamoja na Sovieti yalikiri kwamba walikuwa wameunda silaha za leza ambazo zingeliweza kuangusha ndege za adui kwa urahisi, lakini baadaye yote hayo yaligunduliwa kuwa ni porojo tu. Baadhi ya mifano ya majaribio ya silaha hizo anakwambia zilikuwa zimetengenezwa lakini hazikufanyiwa kazi na kulisitishwa kwa haraka kabisa kutokana na ukosefu wa fedha na sababu nyingine. Kikwazo kikubwa katika kukuza silaha hizo za leza anakwambia kilikuwa ni hitaji la chanzo cha nguvu kilicho na nguvu kubwa kabisa na hitaji la kuzipoza baada ya matumizi. Aidha, utegemezi wa hali ya hewa pamoja na matatizo katika kulenga vifaa viwili ambavyo vinapaa kwa pamoja na kwa haraka na kwa gharama ya vifaa vilivyotumika katika silaha hii, anakwambia zilikuwa ni vikwazo vikubwa. Mwisho wa karne iliyopita, mataifa makubwa duniani yalianza kufuatilia mkwazo wa kuboresha silaha za kawaida kama vile makombora ya masafa marefu badala ya kukuza silaha za leza. Na hata hivyo, changamoto ambazo zimejitokeza katika mustakabali wa mabadiliko ya hali ya hewa kimataifa ilikuwa ni pamoja na vita vya Urusi pamoja na Ukraini ambavyo vinaendelea sasa na vimeamsha tena mjadala kuhusu silaha hizi za leza. Sababu moja ya kuongezeka kwa hamu hii ni kutafuta rasilimali ambazo zinaweza kuwa ni bei rahisi ili kupambana na ndege zisizokuwa na rubani za bei nafuu ambazo zinatumika katika vita. Kwa kuwa ndege za kwambia zisizokuwa na rubani ni za bei nafuu ikilinganishwa na silaha nyingine za kawaida, majeshi yanazitumia kwa wingi kwa sababu kutumia makombora ya kulipua ndege ni ghali sana. Katika upande mwingine, juhudi za kushambulia ndege zisizokuwa na rubani kwa bunduki pamoja na mashine mara nyingi ni vigumu. Wanasema kuzishambulia na kulipua ndege zisizokuwa na rubani kwa miale ya leza yenye nguvu inaonekana kama ni suluhisho la bei nafuu na ambalo linaweza kutekelezeka vizuri.